Nimefurahi sana kuwaona vijana wengi kutoka mkoa wa Mbeya, lakini pia kutoka Songwe. Nimeletewa orodha hapa ya makundi mbalimbali ambayo wameweza kuyafikia, na kwa idadi hii nataka kuamini ninyi mtakuwa mabalozi wazuri kabisa wa kuwafikia vijana wengine ambao hawakupata fursa ama makundi mengine, ili nayo yaweze kujiunga na AfriYAN. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana nyie mliopata fursa ya kuja kupata mafunzo haya muhimu sana kwetu vijana. Kama msemo unaosema hapa kwamba vijana ama wasichana lazima wawezeshwe, hiki mlichokuja kufanya hapa ni pamoja na hayo ya uwezeshaji. Hakuna uwezeshaji mwingine unaoweza kupata zaidi ya yale yanayoingia kichwani mwako, ili uondoe yale yaliyokuwepo ambayo hayafai. Na kabla sijaenda sana, niwapongeze sana wadada ambao wamekuja na watoto wao. Nimeona mmoja na mtoto mdogo kabisa, wapigieni makofi. Na hawa tunawapigia makofi mahususi kwa sababu hawajataka kuzaa kwao ama kuwa na watoto wadogo kwao kuwaweka nyumbani. Wamekuja na watoto wapate nao mafunzo kama ambayo watu wote wanayapata. Na mimi niwashukuru sana UNFPA pamoja na ubalozi wa Canada kwa kuona kwamba hata hawa ambao tayari wana watoto na watakuja nao hapa wamepokelewa. Watoto wataanza kulia huku ndani, kwa hiyo jamani, kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kuwapokea hawa. Lakini pia niwashukuru kwa ujumla kwa hili zoezi zima la kuwatambua vijana na kuona umuhimu wao kwa maendeleo yao wenyewe, lakini maendeleo ya taifa zima. Kitakwimu, vijana hapa nchini ni wengi zaidi kuliko rika nyingine yoyote. Maana yake ni kwamba kama vijana wakiachwa nyuma, taifa haliwezi kuendelea. Kuhusu UNICEF na hiki kituo, kwa sababu hata yeye naamini hawezi kutoa majibu hapa, lakini ni jambo ambalo pengine wataenda kulizungumza huko, lakini nitatamani sana kujua hatima ya hili jambo na namna ambavyo katibu tawala wetu yuko hapa. Naamini serikali inatoa ushirikiano mkubwa kabisa, kwa sababu na serikali inaangalia namna ambavyo inaweza kushughulika na haya masuala ya watoto wenye ulemavu na kuangalia namna ambavyo hawa mabinti baada ya kujifunza haya mambo ya afya ya uzazi wanaweza sasa kupata watoto, lakini hawa watoto wawe na afya bora ambayo itasaidia si tu kwao wao, lakini taifa, kwa sababu hawa watoto hatujui watakuja kuwa nani. Kama hawa waliobebwa hapa leo, mimi mwenyewe natamani nipige nao picha, alafu niwe na kaa nazo najiuliza hivi atakuja kuwa nani baadaye, akija kuwa bosi mahali na unajua mama alihudhuria semina, mimi nilikuwa mgeni rasmi pale. Kwa hiyo hatujui watakuja kuwa nani. Tunatamani vijana wetu wanapopata watoto katika umri huu, watoto wawe na afya bora. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kwa mara nyingine kuwashukuru sana UNFPA, lakini pia UNICEF na ubalozi wa Canada kwa hili zoezi zima la kufanikisha sisi sote kuwepo hapa, na naamini hii haitakuwa mara ya kwanza, kwa sababu hii mara ya kwanza, lakini haitakuwa ya mwisho, kwa sababu leo ndio tunafanya uzinduzi. Lakini mimi kama sehemu ya jamii nitajitahidi kuhimiza vijana kujiunga chini ya mtandao huu ili vijana hawa waweze kutumia fursa ya kukaa pamoja na kujadili changamoto zao na kuona namna ambavyo tunaweza kuweka pamoja masuala ya uzazi, lakini pia masuala ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba African Youth and Adolescent Network on Population and Development tawi la mikoa ya Mbeya na Songwe imezinduliwa rasmi.
Vijana oye! Vijana safi! Sawa sawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nina furaha kubwa kupata nafasi kuzungumza mbele ya vijana siku ya leo. Napenda kuchukua fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi leo. Ndugu mgeni rasmi, wageni wanaalikwa, mabibi na mabwana, natoa shukrani zangu za dhati kwa kuungana nasi katika kuzindua mkutano wa vijana Afrika tawi la Mbeya na Songwe. Oye! Mtandao huu wenye lengo kubwa la kuhamasisha ushiriki wa vijana katika masuala ya maendeleo, pia kuwapa nafasi vijana kupaza sauti za upo katika mikoa 11 ya Tanzania bara na Zanzibar. Sisi UNFPA tunaamini kwamba katika kila mipango na maamuzi yanayohusu afya na ustawi wa vijana, lazima vijana wanahusishwe ipasavyo. Hivyo kupitia mpango wa pamoja kati ya UNFPA na UNICEF kwa ufadhili wa serikali ya Canada, tumetoa kipaumbele cha kuanzisha mtandao huu hapa Mbeya na Songwe ili kuwapa nafasi vijana kwa mstari wa mbele katika mipango yote iliyolenga pia kupaza sauti juu ya masuala yote yanayowakabili ikiwepo afya ya uzazi.
Ambao ni wawezeshaji wakubwa wa programu hii. Tunaishukuru sana serikali ya Canada, lakini kwa wale waliopewa jukumu hilo la kufanya kazi hii ambayo ni UNICEF na UNFPA, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana, lakini kwa kutambua mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, kwa sababu mngeamua kwenda maeneo mengine, lakini mmekuja kwenye mkoa wetu na kutusaidia kwenye kundi kubwa hili ambalo lina uhitaji mkubwa katika kujiwezesha kiuchumi. Tunawashukuru sana kwa niaba ya mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe.
Mimi naitwa Pamela Shao, sio mwakilishi mkazi wa UNICEF bali ni mkuu wa ofisi ya UNICEF Nyanda za Juu Kusini. Ofisi zetu ziko hapa Mbeya, lakini ofisi inasimamia mkoa wa Iringa, Songwe, Njombe na Mbeya yenyewe. Ndugu mgeni rasmi, maisha ya mamilioni ya vijana rika balehe, wasichana na wavulana yanabadilika mno Tanzania. Mengi ya mabadiliko hayo ni chanya, lakini bado kuna changamoto nyingi, hususan katika wasichana wanaishi katika mazingira magumu. Takwimu zinatuambia kwamba Mbeya ni moja ya mikoa 7 nchini yenye kiwango kikubwa cha mimba za utotoni, ambapo asilimia 33 ya wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 16 wameshapata watoto. Hii ni tofauti na wastani ya kitaifa ambayo asilimia yake ni 21. Wakati kiwango cha ukimwi kinapungua Tanzania, kiwango cha vijana rika balehe bado kinaongezeka. Mkoa wa Mbeya ni watatu kwa kiwango kikubwa cha ukimwi, ambapo maambukizo mengi mapya ni miongoni mwa wasichana. UNICEF inajivunia mashirikiano mazuri na serikali ya mikoa ya Mbeya na Songwe, mashirika dada yetu UNFPA, jumuiya zisizo za kiserikali na vijana katika kazi yetu endelevu ya kuboresha maisha ya ustawi wa rika la balehe wa vijana. Baadhi ya jitihada hizo ni zifuatazo: programu ya redio ya Ongea ya kutengeneza maarifa ya rika balehe Katika kudhibiti na kushughulikia matatizo yanayohusiana na afya ya uzazi, ukimwi, elimu kwa wasichana, usafi wa mwili, lishe na ukatili. Pia kuboresha ufikaji kwa huduma ya tiba kwa rika balehe wanaoishi na virusi vya ukimwi kupitia utoaji huduma kwenye jamii. Programu ya kinga ya ukimwi mchanganyiko, combination of HIV prevention intervention, kama ile ya Cash Plus kwenye wilaya ya Rungwe. Utetezi wa masuala ya ukimwi ngazi ya kitaifa na mkoa. Pia kuimarisha mfumo wa mwitikio wa ukimwi wa mkoa na halmashauri, ikiwemo kujenga mashirikiano mazuri na wadau mbalimbali, upangaji mipango, ufuatiaji nyenzo na utoaji wa takwimu na namna ya kutumia ili kuwa na mipango na miongozi bora.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, vijana, kundi la vijana wanakadiriwa kuwa ni 693,292, na katika composition ya ile population ya mkoa hii ni karibu asilimia 38 ya watu wote ndani ya mkoa. Kwa hiyo ni kundi nyeti muhimu, lakini pia tunatambua kwamba kundi hili ni kundi ambalo linapitia changamoto mbalimbali, kwa sababu ndani ya kundi hili tunapozungumzia vijana, kwa mujibu wa sera ya maendeleo ya vijana, ni watu wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35. Kwa katika kundi hili wapo wanafunzi, wapo vijana ambao wameshahitimu wanatafuta kazi, lakini wapo pia wakina mama na kina baba. Kwa ni kundi ambalo katika kulishughulikia linahusisha pia sekta mtambuka, na sisi kama mkoa tumeendelea kuwahudumia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika taratibu wa serikali. Na tunashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa sababu umekuwa sehemu ya kupitishwa kwa ile sheria ya utoaji wa 10% katika makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na hii sheria imekuwa na utekelezaji chanya unaowezesha vijana kupata mikopo na kuendeleza shughuli mbalimbali wanazozifanya.